Kundi la wadudu jamii ya panzi wajulikanao kwa jina la Xenocerus elegans ambao hawajulikani wametokea wapi, wamevamia eneo la Sukita lililopo Tabata na kushambulia majani ya miti mbalimbali, ambapo wakulima wa mboga mboga wanaolima eneo hilo wanahofia kuwa panzi hao watavamia pia mashamba yao. Mwanahabari wetu Juma Kapalatu na taarifa zaidi.
Wanaonekana hapo ni wadudu wanaodhaniwa kuwa ni nzige ambao hivi sasa wamevamia katika eneo hili la Tabata Sukita. Eneo hili ni maarufu kwa kijani, ambapo wadudu hawa wanapendelea sana kuvamia maeneo yenye mashamba na maeneo yenye miti, ambapo hivi sasa wadudu hawa wanaodhaniwa kuwa ni nzige wameendelea kuzaliana katika eneo hili na kuendelea kushambulia kijani chote kilichopo katika eneo hili la Sukita na kuzua hofu kubwa kwa wananchi. Je, wadudu hawa wakiendelea kuwepo katika eneo hili bila hatua stahiki kuchukuliwa, nini madhara yake kwa wananchi katika eneo hili la Sukita?
Hatari ni kubwa kulingana na ukija kutizama kwa maeneo haya, wanaoishi hapa wanategemea kilimo cha mboga mboga. Kwa hiyo kama unavyoona hivi, unaona sasa wanapovamia kwenye mboga mboga, na hasa hususan watu wanaishi mjini kwa kutegemea kilimo cha mboga mboga ili kupeleka mitaani. Sasa hawa watakavyovamia, unajua itakuwa hatari kubwa kwa.
Hawa wadudu bwana, mimi nawatilia hofu kwa sababu nilikuwa sijawahi kuwaona, ila katika historia ya wazazi wetu walikuwa wanasema nzige ni wadudu ambao hatari sana kwa kushambulia mazao, vyakula mbalimbali. Kwa hiyo wanapoingia hawa wadudu huwa wanaleta njaa kwa sababu wanashambulia sana vyakula. Sasa katika wito wangu mimi kwa serikali, nilikuwa naomba waweze kutoa msaada wote endapo sisi tayari tumeshaweza kuona wadudu ambao wanasema kwamba wanasemekana kuwa ni hatari sana kwa ajili ya mazao, basi wangetusaidia serikali kutuletea dawa ili.
Bidoto Rashidi ni mjumbe wa serikali ya mtaa wa Buguruni unaojumuisha pia mtaa huo. Yeye anasema wadudu hao hata katika bustani yake ya nyanya wamevamia, ila kujua kama ni wadudu hatari aina ya nzige.
Ni nzige, lakini nzige hao tuna wasiwasi wataingia kwenye mashamba yetu, na sisi tunalima mboga mboga. Kwa hiyo serikali na mtu yeyote ambaye anayejua kama kuna dawa watusaidie ili wafanikishe kutumwagia hizi dawa ili wadudu wapate kutoka.
Katika kutaka kujua kama uongozi wa serikali kuanzia ngazi ya kata ina taarifa juu ya uwepo wa wadudu hao, ITV iliwatafuta na kufanikiwa kumpata diwani mteule wa kata hiyo Bwana Busulo Muhamedi ambaye amesema.
Sasa ni hofu yetu kwamba wadudu hawa sasa wameanzia eneo hili, wakitapakaa katika eneo jingine, kwa wananchi wetu watakwenda kupata maafa, kwa sababu wao wanaendesha maisha yao kwa kutegemea kilimo cha bustani. Kwa hiyo tunahofia kwamba nzige wakitapakaa mpaka kule watakula mazao na wananchi wetu watapata athari. Lakini sio tu kula mazao, huu mto Msimbazi pia kuna maeneo mengine, kuna huu uoto wa majani na miti unasaidia kukinga mto Msimbazi usiame na kupoteza njia. Kwa hiyo wadudu hao watakapokwenda kula mimea, watakapokula miti na majani yalikuwa kando kando pia mto Msimbazi wataathiri, kwa sababu hata mvua zikiendelea kunyesha kutakuwa kuna mmomonyoko.
ITV inaendelea juhudi za kuwatafuta maafisa wa Wizara ya Kilimo kitengo cha kudhibiti wadudu waharibifu wa mazao ili kujua ni hatua gani watachukua katika kuwadhibiti na kuwateketeza wadudu hao wanaoendelea kusababisha uharibifu na kuendelea kuzaliana na kuongezeka. Kutoka katika eneo hili la Tabata Sukita jijini Dar es Salaam, Juma Kapalatu, ITV.